Kwa taarifa hiyo tuelekee mkoani Dodoma ambako serikali imeombwa kutuma wataalam wa afya katika kijiji cha Manchali wilayani Chamwino mkoani Dodoma ili kufanya utafiti wa sababu za kuzaliwa kwa watoto wenye matatizo ya maumbile mara kwa mara kijijini hapo. Diwani wa viti maalum Mary Mazengo ametoa wito huo kijijini hapo kufuatia mfululizo wa matukio ya kuzaliwa watoto wa ajabu katika kipindi cha miezi 3 mwaka huu.
Zahanati
Mwandishi wetu Idi Maalim anatuarifu zaidi.
Ya kijiji cha Manchali wilayani Chamwino, baadhi ya wananchi wamefika hapa kushuhudia tukio la tatu ndani ya kipindi cha miezi 3 la mtoto wa ajabu kuzaliwa hapa. Safari hii akizaliwa na Joyce Elias akiwa na uzito usio wa kawaida kilo 4 na gramu 900, lakini akiwa na kichwa kidogo kikiwa wazi sehemu ya utosini. Gaudensia Herman Mpokwa ni mganga hapa.
Kwa hiyo hili limekuwa kama tukio sasa la pili kwa huyu mtoto ambaye amezaliwa leo hapa, na ameonekana kuwa huku chini kote amekamilika vizuri, lakini huku juu yani haeleweki kwamba ni mtoto wa design gani, kwa sababu kama ni ubongo huko tu nje, macho yako tu juu, kwa hiyo tunashindwa hata kuelewa ni mtoto wa aina gani. Wale wa kwanza, kwa kumbukumbu zangu mimi, historia zao za kliniki zilikuwa tu mzuri, kwa sababu kama yule wa tukio la kwanza ilikuwa ni mimba ya kwanza na alianza kliniki kwa wakati na tulimfuatilia vizuri, lakini sijajua kwa nini ilitokea vile. Huyu wa pili hakuwa wa hapa, alikuja tu kuja kujifungulia hapa kwetu, lakini nayo tukio la pili katokea hivyo. Na huyu wa tatu ni wa hapa hapa na alianza hapa hapa kliniki, lakini alianza akiwa amechelewa na alipima mahudhurio mawili tu ndipo anajifungua leo. Kwa hiyo hakuzingatia vizuri kliniki.
Kufuatia matukio haya mfululizo ya kina mama kujifungua watoto wa ajabu, diwani wa viti maalum Mary Mazengo, licha ya kuiomba serikali kutuma wataalamu wa afya kufanya utafiti wa kina juu ya chanzo hasa cha matukio hayo, anawataka akina mama kuzingatia ratiba za kliniki wakati wa ujauzito.
Kama kiongozi mwanamke, hiki kilichotokea kinanifundisha kwamba wanawake wenzetu wawe wanawahi kliniki. Na bahati nzuri mimi elimu hii nimeitoa wiki 2 zilizopita. Nimewambia wanawake wawahi kliniki, lakini pia wajifungulie hospitali, kwa sababu hii yote ndio inayosababisha madhara kama haya. Lakini pia watumie dawa kwa wakati zile wanazopewa na manesi, hasa dawa za kuongeza damu, lakini pia wanywe dawa kwa ajili ya tiba ya malaria.
Alipotakiwa kuelezea ugonjwa huu ambao unafanana na Zika kwa dalili, kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Mzee Nasor amesema kuwa utafiti pekee ndio unaweza kuonyesha ukweli, lakini kwa haraka hizo ni dalili za kukosekana kwa baadhi ya vitamin.
Hapa kwetu bado hatujathibitisha. Unajua, unapotaka kusema kuna kitu mpaka uwe na uthibitisho wa vipimo, lakini kwa kwetu hatujathibitisha. Na Zika mara nyingi kichwa kinakuwa kidogo, sio kinakuwa wazi. Ha? Mifupa ile inakuwa imetengenezeka, lakini ubongo unakuwa mdogo. Kwa hiyo ni kitu kingine tofauti na hii upungufu wa vitamini ya folic acid ambayo ule mfumo wa neva unakuwa wazi. Kwa hiyo sidhani kama hii itakuwa ni na uhusiano na virusi vya Zika.
Kutoka Manchali wilayani Chamwino, Idi Maalim, TBC.